Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 1 za mwezi wa kwanza 2025, majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, huku ikiwa ni saa 7 saa za Afrika ya Mashariki, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga ambaye uko na msikiliza sasa hivi. Big up sana kwa wote watazamaji wa Baraka1 TV kokote duniani ambako mnakuwa mnasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Marekani, kutoka bara la Europe, kutoka Australia, Austria pia. Big up kwa Asimu Ebaguma Samuel kutoka Czech Republic, pia big up kwa Ramake kutoka Afrika Kusini. Tunawatakia heri ya mwaka mpya. Leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na jinsi Minembwe wahasi magaidi walivyokipata cha mtema kuni. Watu 30 ndio walipoteza maisha baada ya mashambulizi ya majeshi ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, huku wakisaidiana na wazalendo, makundi yote ya wazalendo ikiwemo pia Biloze Bishambuke na kamanda wa CNPSC walifanya kazi kubwa sana kuweza kuwazuia magaidi wa Twigwaneho ambao walikuwa pamoja na Red Tabara. Na pia tutakwenda kusikiliza ndugu yetu ambaye ni Nyarkos. Nyarkos tumekuwa tukizungumza naye mara kwa mara na amekuwa akiweza kuchangia kwa kiwango kikubwa hii vita ya Minembwe. Kuna siri moja ambayo iko nayo kutoka kwa Ruberwa pamoja na Moise Nyarugabo. Ya, kwa hiyo tutakwenda kumsikiliza pia, na baada ya hapo utajua mengine ya kufanya, lakini kwa sasa hivi kwanza tuungane wote kwa pamoja. Naam, karibu sana, karibu sana ndugu mtazamaji, karibu tena na twende wote kwa pamoja. Ni kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yameweza kuwadhibiti magaidi wa Twigwaneho ambao wanashirikiana na Red Tabara huko milima ya Minembwe jimboni Kivu ya Kusini ndani ya tarafa la Fizi. Kwa habari ambazo ziko zinazunguka kutoka kwa magaidi yao kwamba wao nia yao kubwa ni kuweza kuchukua mji wa Minembwe, kisha baadaye waweze kugeuza uwe kama vile base, military base ambayo itakuwa inawarahisishia kwa wao kuweza kuleta vifaa vyao vya kivita kwa maeneo ya Kivu ya Kusini, ili pia wale ambao wako kule Kivu ya Kaskazini M23 waweze kupata access nzuri ya kushuka jimboni Kivu ya Kusini, maana ndege ndio zitakuwa zinatumika kutoka Minembwe kwenda Rwanda, Minembwe Rwanda, Minembwe Rwanda ama Uganda, Bunagana, Rutshuru, Masisi. Sasa waliweza kukutana na kipigo kitakatifu. Baraka1 TV tunaitanga hivyo, kipigo kitakatifu kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, na kupitia tangazo kwenye vyombo vya habari, na pia aliweza kuzungumza kwa live kabisa kwa kipindi cha redio Okapi, msemaji wa jeshi la taifa la FARDC jimboni Kivu ya Kusini kupitia operation ya Sokola ya pili, Luteni Kanali Mark Elongo Kyondwa aliweza kusema kwamba wanajeshi magaidi 31 ndio waliouliwa na wengine wengi wasiokuwa na idadi wakiwa ni majeruhi. Sasa hapa wengi wasiokuwa na idadi hatujui kama ni milioni ngapi ya, lakini hali kwao haikuwa nzuri. Hali kwao haikuwa nzuri, maana kweli kweli kabisa walikutana na wakati mgumu, na hivyo kuwafanya kushindwa kabisa kuchukua kiwanja cha Kiziba ambacho ilikuwa ndio lengo lao kubwa kutoka kwa magaidi wa Twigwaneho. Twigwaneho wanapambana sio wao wenyewe tu, wanashirikiana pia na Red Tabara. Red Tabara ni kikosi cha waasi kutoka ndani ya nchi ya Burundi ambao wanatafutika na jeshi la Burundi, na kama kuna jeshi la Burundi hapa ni kwa sababu ya kuwasaka au magaidi wa Red Tabara. Kwa upande wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msemaji anasema kwamba ni wanajeshi watatu ndio waliojeruhiwa na wawili ndio waliopoteza maisha. So hii inaonyesha nguvu za uwezo wa hali ya juu ambazo FARDC iko nazo, hata kama wanakumbana na Na nyakati ngumu ya kupambana na magaidi, sio wengi vikosi vya FARDC ambao wanakuwa wanapoteza maisha, wanakuwa wako ni wachache na wengi wana survive kwa kutokana na mafunzo na uhodari wa kivita ambao wanakuwa wako nao. Na habari ambayo iko katikati hapa ni ile ya kina Moise Nyarugabo pamoja na Azarias Ruberwa kuweza kulaumiwa na ndugu zao kutoka Marekani ambao walikwenda kuandamana na kuandika barua yenye kurasa 3 wakitaka serikali iweze kuwadhibiti. Ili tulilizungumzia na wengi walichangia. Lakini pia kuna watu wanasema kwamba Baraka1 TV acha kuwa nawaita hawa jamaa Wanyamulenge, waite Wanyarwanda. Mimi nawaitaga Wanyarwanda, lakini serikali yetu pia inawaita Wanyamulenge. Ushaelewa? Hata rais mwenyewe anawaitaga ni Wanyamulenge, sio Wanyarwanda. Sasa wote wanasema mimi ni waiteji wa Wanyarwanda, wakati rais anawaita Wanyamulenge. Wafuliru wenyewe wanawaita Wanyamulenge. Kwa hiyo ni hivyo, tuwaite jinsi kwanza hivyo, wangali wanaitwa hivyo, ni wakati, kila kitu kina wakati wake. Wanasema kwamba bwana Nyarkos anasema kulikuwa kuna njama ambazo ziko zinafanyika kule Marekani za Moise Nyarugabo na Azarias Ruberwa kwa kuwa anachukua fedha kila mwisho wa mwaka, na ile pia nililizungumziaga ile. Sasa ile fedha ndio imeleta vurugu. Ilpareki walichukua ile mamilioni ya madolari huu mwaka ambao tunauacha sasa. Zile pesa hawakuzifikisha kwa bwana Makanika pamoja na wenzake, unaona, wakakula zile pesa. Na katikati yao pia kuna makundi mawili. Kuna kundi la wale ambao wanataka serikali iweze kufanya kazi yake kama serikali bila kuwa dirige na Rwanda, na kuna wale wengine ambao mpaka sasa hivi bado ni vibaraka wa Rwanda, sababu utakumbuka majeshi ya CNDP ambao walikuwa walifanywa brassage na insertion mu armée congolaise, plupart ya wale watu walitokea Rwanda. No, ni Wanyarwanda kabisa pure, ushaelewa? Na wale ndio walikuja waka intoxicate Wanyamulenge ambao walikuwa wanaishi huku Bibokoboko, Minembwe na sehemu zingine. Mbona Moba walikuwa wanaishi kule, walikuwa wanajiita kule wana vyura, wavyura, ushaelewa? Moba walikuwa ni wavyura, lakini baada ya kuanza hii mipango yao ya kutaka kuchukua ile eneo, nilifika pale sehemu, ni sehemu kubwa, ina bonde kubwa, ina milima, ina mabonde, ina sehemu nzuri sana. Wanasema pale ndio kulikuwa kunaishi Wanyamulenge pale, lakini walifukuzwa baada ya kutaka kuchukua lile eneo, kama jinsi wako wanataka wachukue eneo la Minembwe. Walipigwa kule mpaka leo hakukwaki hata pua ndefu moja. Unaona? Wote wakaja wakakimbilia huku maeneo ya Minembwe, wengine wakavuka wakaenda zao Zambia na wengine wakarudi Rwanda. Kwa hiyo ni swala la kuwa nalipo wakati, itafika stage kwamba kila kitu kitakuwa wazi na hautakuwa tena shida ambazo ziko zinatokea. Ndio hapa Wanyamulenge wakajigawa mara mbili. Wamoja wakaenda kugoma na kufanya maandamano kwenye ubalozi wa Marekani wakiomba haki iweze kutendeka, huku Azarias Ruberwa akiwa anaenda Marekani anawaambia ndugu zake, anawaambia watu kwamba huku Kongo FARDC na wazalendo wako wanawamasakre Wanyamulenge, kitu ambacho sio, ni uongo mtupu. Sasa ile kuambia watu vile wanapewa pesa, wakishapewa pesa zije ziwasaidie wale watu ambao mavictim ambao walikuwa masakre na FARDC na wazalendo, kitu cha uongo. Kisha ile pesa wao wanakuja wanaipatia Makanika kwa ajili ya chakula na vitu vingine, na unakuta jeshi lao linakuwa liko linapata minisio kila kukicha. Sasa hicho ndio kimewagombanisha. Kwanza tumsikilize Azarias Ruberwa akiwa kunazungumza na ndugu zake Wanyarwanda, alafu pili tutamsikiliza sasa mchangiaji wetu bwana Nyarkos alikuwa na mengi ya kuchangia. Kisha baada ya hapo ndio niseme kwamba tutakuja kuagana, sababu bado tupo kwenye msimu wa sikukuu wa kusherehekea mwaka mpya. Hii ni Baraka1 TV.
Ihagurukira kiriya kibazo, iriya chapitre y'umuntu uri Buvira niba arakwaye uvuga ngo yatumwe na leta kuja guhuza ba mayimayi basenye hariya, noneho ngo bagende bamarire ko yatumwe na leta. Ni ikibazo tugomba guhagurukira n'imbaraga zose, tukimenyesha amahanga ariko n'abayobozi ba Kongo, kugira ngo ariya madisikuru ya hene yose yavuzwe akivugwa mu marezo sosiyo n'ahandi, umuntu aje kuri televiziyo akumva ko bene wacu bo mu ngabo bari mu ngabo za leta ari ba infiltré, bigafatwa gutyo, Ndibwira ko nitubihagurukira iri naryo riraca.
Huku Marekani hiyo barua kama imetoka hivyo, wenyewe wene wako huku wanasirika na gisi vene wako na walikuwa wanakujaga huku, yani pointi maalum wanakujaga huku kukia kongoa franga mubanyarwanda bote bene biko huku Marekani. Uwe ni Mnyamulenge, uwe ni Mnyarwanda mwenye ulitoka Rwanda muzile kambi za kule, uwe mwenye ulitoka Uganda, uwe mwenye ulitoka Kenya, uwe mwenye ulitoka Mozambique, Malawi. Ya rafiki yangu, Mnyarwanda wote ule wenyewe kweli wanajijua kama ni Wanyarwanda. Hatusema Mnyamulenge, tunasema ni Mnyarwanda. Wowote mwenye anajua ni Mnyarwanda mwenye kwa hapa Marekani, Australia, Canada. Ndio nchi tatu zenye zinabeba wakimbizi hizo walio wengi. Sasa hizo pesa wanakuwa wanazikusanisha kwa kukia naambia hawa watu wenye wako huku kama franga wanapelekea wa ndugu zao wenye wako wanateseka Minembwe, tofauti na wenye wako Rwanda, kwa sababu Rwanda pale ni kitu kene ni fasi kwenye wanapitia, wanazikongoa hapa, wanapitia Rwanda, wanazipangilia mpango, alafu ndo zinaenda Minembwe. Sawa? Kwa hiyo ndo habari kama hiyo. Sasa wa huku kwa kisi vene wanaanza piganishwa na hizi zingine kabila zenye zimeisha kuwa nyingi hapa za Wakongomani. Huku wako naambiliwa, mbona ampendi kujitambua kama mko nafasi gani? Nyinyi kila wakati kwenye tunaenda kwenye maofisi nini, mko najitambulisha kuwa Wakongomani. Unasikia? Sasa inakuwaje michango yenu ikuwe naenda Minembwe kwenye bavole arme kwenye wako? Sasa wenyewe hicho kitu kweli wanakijua ni kweli, lakini wanapenda tu wajitetee. Unaona? Hizo franga zilikuwa nafanya zinakongolewa hivyo, zinaenda mpaka kwa huyo makanika mweniko kule. Unasikia? Zinaenda mpaka huko kwa makanika. Zinapitia Rwanda, Rwanda wanafanya mpango kama ni kwenda na beba hizo silaha zinapita kwa ndege pale. Kwa hiyo hizo pesa zilikuwa nasafirisha vifaa kutoka Rwanda. Unasikia? Binamkuta makanika pale Minembwe. Sasa kwa hiyo kufatana na gisi kasi ya serikali gisi inakuwa kwa sasa, vipengele vyao vyote vyenyewe walikuwa wanapangilia kuhusu serikali ya Kongo. Serikali ya Kongo inakuwa mecho, inatoa makucha ya chui sasa ndio inatoka. Sasa hicho kitu wanaona vingi vyenye walikuwa wanapangilia vinaendelea kukwama. Unasikia rafiki yangu? Sasa ndio wanatoa hiyo barua eti au watu washikwe. Sasa na wanatoa hiyo barua kwa sababu gani? Wanatoa hiyo barua kwa sababu huko hao watu wawili wanakujaga kukia kongoa hizo pesa. Unaona? Hizo pesa zinaenda kufanya kazi kule kwa kumpatia makanika, akuwa anapokeza wale, akuwa na sensibiliser wengine Wanyarwanda kupitia hizo pesa. Unaona? Mbo zinapita ingine nusu inapitia Rwanda kwa kununua vifaa pale kupandisha Minembwe. Kwa hiyo ndo maana ya hizo pesa gisi walikuwa na kiazi kongoa wote wawili. Huyu mwaka anakia Kongola, mwingine mwaka anakia Kongola. Kwa hiyo tunaweza sema kwa mwaka walikuwa wanakuya mara pili. Unaona? Miezi sita sita wanakia Kongola, hizo pesa zinaenda Minembwe pale kufanya kazi. Zinaenda Rwanda kununua vifaa, vinapanda kwa ndege kwenda Minembwe. Sasa kwa hiyo wanataka wajivue ndani ya hiyo tatizo wenyewe wako huku Marekani, kama vile hawakukuwa na mchango ndani ya hiyo Liberio eneko pale Minembwe. Unaona? Kwa hiyo bina maana wenyewe mpaka kuandika hivyo kuna tatizo imejitokeza kwa sababu watu wawili wamedetourne pesa zenye walikuwa wamekongoa za mwisho wa huu mwaka, ama tuseme za huu mwaka. Unaona? Yaani pesa zenye walikongoa hazikutimiza ahadi yenye walilagana. Unasikia?
Sasa ndio maana wanaandika hiyo barua wafungwe, wafungwe. Franga zile walikongoa hizi nchi tatu ni franga mamilioni ya dolari. Sasa ndio hivyo hazikufanya kazi, wenyewe waliziingiza mnjia zao baada ya kama walimezizuia kwa kuona Kongo ishatoa makucha. Kwa hiyo ndio maana wanatoa hiyo malalamiko kwamba au watu wafungwe. Bina maana franga zile walikongoa hizi nchi tatu, Australia, Kanada, Marekani, habakuona kwenye zilienda, hazikufika ni Rwanda, hazikufika hata huko kwenye huyo mwasi wao kwenye iko huko Minembwe. Ndio habari hiyo. Kwa hiyo wenyewe wote wawili ndio gisi wamekula hizo pesa, na ndio maana wanatoa hiyo barua eti washikwe wafungwe kwa niaba ya kupenda kudharaulisha Wanyamurenge wenye Wakongomani Wanyamurenge wanaoko Minembwe. Hiyo wote ni uongo, ni uongo. Sikia. Kwa hiyo kama wametoa hiyo siri, basi wanaanza ona kene, wanaanza ona kama tulikuwa tunadanganyika. Kwa hiyo ndio maana wanatoa hiyo tangazo washikwe, wasikuye tena huku huku isikie kiwaletea matatizo, kwa sababu hiyo kesi hiyo nani government ya huku Marekani tayari ishafanya controle, imekia onekana wako natoa matrilioni ya dolari kutuma huko jua ya kusema kama wanakia kupatia mayatima kule Minembwe wa Kinyarwanda. Unaona gisi hizo pesa zilikuwa nakuja kwa niaba ya wayatima wenye wako nateseka na wajane wenye wako nateseka kule Minembwe. Kumbe ni franga zenye zilikuwa nauza vifaa kuingiza pale Minembwe. Hivyo vyote wakavichunguza, wakaona franga kama hizi haziwezi kuwa nakuya hivi ghafla kwa niaba ya mayatima tu, hapana. Unaona? Kwa hiyo ndio hivi kwa sasa hivi wamefikishwa kwenye mahakama. Mwenye alikuwa anasimamishiwa, mwenye alikuwa anasimamia kuwa anatuma hizo pesa, wakati alisambishwa kiaonekana huko hawezi ficha chochote, ndio ikaonekana gisi ziko naenda kweli. Njia ya mfupi ilionekana kama ziko naenda kwa njia ya mayatima na wajane hapo Minembwe, lakini wakiangalia hesabu ya pesa zenye ziko naenda, sasa kupitia hii tatizo imejitokeza hapo Minembwe, wengine wakapita chini kwa chini kuambia serikali ya hapa Marekani, hapana, hizo pesa ni moja mbili tatu, na ndio hiyo inatokea kwenye zinaendaga. Ndio maana hiyo barua iliandikwa kama pashikwe bafungwe. Habari hiyo rafiki yangu, unasikia? Kwa hiyo kwa kifupi, kwa kukaza hiyo matangazo yao watu kufungwa, ni kusema kama wanakuja Marekani kukongoa pesa eti ni za mayatima, kumbe ni za kununua vifaa vya kuendelea kuua Wakongomani pale Minembwe. Kwa hiyo wanatakiwa washikwe, wafungwe. Ndo hivyo, ndo kisi habari iko hivyo. Unaona? Kwa hiyo pesa zilikuwa nakuya kama vile aseme mayatima jua zitoke mwizi nchi za Ulaya pamoja na wajane, kumbe zinakuya nunua vifaa kupitia Rwanda, vinapanda na ndege mpaka Minembwe, na zingine zinamkuta ule mwasi wao pale kwa kupokeza, kwa kusensibilize wengine watu ili wazidi kuingia ndani ya nani ya jeshi ya makanika pale. Kwa hiyo ndo habari kama hiyo. Kwa hiyo uisikilize tu kwa makini, utaielewa tu, utaelewa gisi hali imejitokeza huku Marekani kwa wenyewe kutoa hiyo barua ili wawashike hao watu. Unaona? Ndio hivyo, pesa zilikuwa nakuya huko kwa niaba ya mayatima na wajane, kumbe ni za kununua vifaa jua kuendelea kuwa Ngomani huko milima ya kule. Kwa hiyo ndo tatizo hiyo imejitokeza hivyo kwa sasa.
Naam, karibu sana, asante sana, big up kwa wote ambao mko mnaangalia Baraka1 TV.
Sijui kama wewe leo tarehe 30, tarehe 30, tarehe 1 mwezi wa kwanza unakulia nani yako wapi, bona nani yako wapi? Sisi tunakulia bona yetu hapa kwa Itabelo Guest House. Tuko hapa Itabelo Guest House, kama unavyoona ni moja kati ya house za kisasa. Hii ni guest house pia ni hoteli kama unavyoona. Ya hapa kuna burudani, kuna vinywaji vyote, msosi, sehemu za kulala. Sisi tunakulia zetu mwaka mpya hapa. So big up sana kwa Simu Baguma Samuel, bwana, tunaanza mwaka mpya. Rama K pia mwaka mpya tunaanza, lakini pia Operation Saidia Mzalendo msisahau kwamba iko inaendelea, ndio tunataka kwenda kutimiza kile ambacho tulikuwa tumekianza kwa nia ya kukutana na ndugu zetu wazalendo. Tukutane pia wa majira ya alasiri saa 9 na kuelekea ambako tutakuwa na matangazo mengine kutokana na vita ambayo iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Chao chao.